Muulizaji anasema, naomba kujua hivi kumwomba mtu akuombee dua katika shida zako na ukampa pesa kama sadaka, je, ni shirki? Jawabu, mtu anatakiwa ajiombee dua mwenyewe kimsingi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitikia dua ya muombaji yoyote yule, ikiwa atakuwa na ikhlasi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Yani, watapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, basi mimi nipo karibu, nasikia dua ya muombaji anaponiomba. Kwa hivyo basi na wao waniitikie, yani yale ambayo nawataka kuyafanye, na waniamini imani ya kweli ili wapate kuongoka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahimiza mtu amuitikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza aliyomwamuru na kuacha aliyomkataza, na hapo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atawaitikia dua zao. Kwa hivyo mtu akiwa anatekeleza wajibu wake kwa Mwenyezi Mungu na anamtakasia Mwenyezi Mungu nia katika dua, basi ataraji kwa Mwenyezi Mungu atampokelea dua yake. Ila haikatazwi pia mtu kumwomba nduguye Muislamu amwombee dua ikiwa anamhisi kwamba huyo ni katika watu wema, katika watu wacha Mungu, na hasa ikawa dua yake iko karibu zaidi kupokelewa. Hapana neno kumwomba mtu ndugu yake amwombee dua pamoja na kujiombea yeye mwenyewe, lakini asimpe ujira kwa ajili ya kumwombea dua. Na huyo mwenye kuomba dua bila shaka hatakiwi apokee ujira kwa ajili ya kuomba dua, kwa sababu dua ni katika ibada. Dua ni katika ibada. Imekuja katika baadhi ya mapokeo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba dua huwa al-ibada, yani dua ni ibada au ndio ibada yenyewe. Na katika baadhi ya riwaya, lakini ni dhaifu, imeambiwa imekuja dua mukhul ibada, kwamba dua ni kiini cha ibada, ambayo ina maana ile ile kwamba dua ndiyo ibada yenyewe, lakini riwaya ya kwamba ni kiini cha ibada ni dhaifu kama wanavyosema wenye ilmu. Kwa hivyo dua ni miongoni mwa ibada, kwa hivyo haitakiwi mtu awe anatarajia ujira katika kufanya ibada, ili iwe dua yake ina ikhlasi, na dua yenye ikhlasi ndio ipo karibu zaidi kupokelewa. Kwa hiyo ikiwa utampa sadaka kwa ajili ya ufakiri wake huyo ambaye anakuombea dua, hapana neno. Naye kama atapokea kwa ajili ya kwamba ni muhtaji anastahiki sadaka, hapana neno, lakini asipokee kwa nia ya kuchukua ujira kwa dua yake. Kwa hivyo ukitaka hata unaweza kumtangulizia hiyo sadaka, halafu ukamuomba kwamba akuombee dua, hiyo haikatazwi, vinginevyo itakuwa dua haina ikhlasi, na kama tulivyosema dua ilikuwa haina ikhlasi basi iko mbali na kupokelewa. Wallahu a'lam.